Hata kama ni ofisa tarafa mwanamama, usiache hiyo pikipiki, utakuwa unapakiwa hata na mume wako au hata na mshikaji wako unapoenda kufanya kazi, ili mradi ukafike kwenda kushughulikia matatizo ya wananchi katika tarafa ile. Ni matumaini yangu zitatunzwa ili kwa baadaye. Leo tumemaliza swala la maofisa tarafa, siku zinazokuja tutaendelea mpaka hata kwa watendaji wa kata, napo tutaendelea ili watendaji wengi wa serikali wapate hizi usafiri ambao utawarahisishia katika kazi zao. Ndugu zangu wananchi wa hapa, ninajua wananchi wa hapa mpo. Tunawashukuru sana kwa makaribisho mliotuletea, ambapo tumeweza kuwa na sisi sehemu ya vijiji hivi vilivyoko hapa, ikiwepo kijiji cha Mtumba. Napenda niwahakikishie wananchi wa hapa, serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na wananchi pamoja na Watanzania wote katika kuhakikisha tunayaleta maendeleo ya kweli. Ni viombe vyombo vinavyohusika katika kuleta maendeleo, TARURA kwa upande wa barabara, TANROADS kwa upande wa barabara na taasisi zingine, tujitahidi sana katika kuendelea kutoa huduma hizi za wananchi kwa wakati. Niwaombe viongozi wenzangu, mawaziri, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, malasi, madasi, wenye viti wa vijiji, mabalozi na wengine ambao sikuwataja, tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kulijenga taifa letu. Tanzania haina babu, haina mjomba, haina shangazi. Tanzania ni ya Watanzania. Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane tukiwa tunamtanguliza Mungu mbele katika kuleta mafanikio ya kweli ya maendeleo ya kweli ya taifa letu. Napenda kuahidi kwamba Tanzania tuko mbele, tunaenda vizuri. Hata katika uchumi wetu ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambapo uchumi wake unaenda vizuri. Nataka kuwahakikishia Watanzania wote mahali popote walipo, tembeeni kifua mbele, kwa sababu taifa linakwenda vizuri. Nami kama kiongozi wenu nitaomba tu muendelee kuniombea, nisije nikawa na kiburi, nisije nikawa na jeuri, nikawe mtumishi wa kweli kwa Watanzania wote bila kuwabagua kwa rangi zao au dini zao au makabila zao. Nikatimize wajibu wangu katika kipindi ambacho kimepangwa kwenye katiba, ili kusudi baada ya hapo tuwaachie wengine ambao watakuja nao watimize wajibu wao. Nataka kuwahakikishia Watanzania ninawapenda, lakini nataka niwahakikishie pia kazi hii ni ngumu sana, ina mateso sana, inahitaji sala, inahitaji dua, inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, hasa katika kuwatumikia Watanzania wote. Kwenye hilo ndugu zangu, nawaomba muendelee kuniombea na mimi naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na ugonjwa huu wa korona. Mambo yanaenda vizuri. Tusidharau dawa za kienyeji, tusidharau hata kidogo. Uchawi tu ndio mbaya, lakini miti yote iliumbwa na Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na ndiyo maana nimeshatoa maelekezo kwenye Wizara ya Afya, kile kitengo cha dawa asili kiendelezwe kwa nguvu zote na bajeti yake iongezwe, ili watu wanapotengeneza madawa yao tusiwadharau. Pamekuwa na tendency ya watu wanapotengeneza madawa ya kienyeji wanasema ni madawa yaliyopitwa na wakati. Wewe ndio umepitwa na wakati. Madawa ya kienyeji ni tiba kama zilivyo madawa mengine. Tulipumbazwa Kwamba tusiamini kilicho chetu, tuamini kilicho chao. Niwaombe Watanzania tubadilike. Hii mitunduru ni dawa tu. Hata ukiteguka ukikandwa na maji ya moto ya mtunduru unapona. Inawezekana Wagogo hawajui. Na wafundisha sasa dawa mimi mtani wenu. Lakini ninawaomba vitengo vyote vinavyoshughulikia madawa ya asili na wale wote ambao wanafanya kazi halali kwa kutumia madawa ya asili tuwasapoti. Na ndio maana ukienda katika nchi zingine zilizoendelea, hata ukienda China kuna dawa zao, lakini pia kuna traditional medicine na kuna maduka kabisa kwamba this is traditional medicine. Hata Ulaya, hata ukienda Canada, hata ukienda Uingereza, kuna maeneo ambayo yanauza traditional medicines. Niwaombe Watanzania na wizara zinazohusika tusidharau vyetu, tuviendeleze, tuviendeleze ili tuweze kufanikiwa kupambana na tatizo la magonjwa mbalimbali. Huku kujifukiza kumesaidia sana. Korona bado haijaisha sana, lakini imepungua sana. Tuendelee kuchukua tahadhari. Wale waliotegemea tutakufa wengi sana na kwamba barabarani patakuwa na maiti, wameshindwa na wakalegee kweli kweli. Mungu wetu anatupenda na tuendelee kumtegemea Mungu wetu bila kupoteza maarifa yetu ambayo tunayajua kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya. Yatazungumzwa mengi, yatazungumzwa mengi na watu wao wanaowatumia watazungumza mengi. Ninyi msikate tamaa, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu Mungu hawezi akatutupa kamwe. Tulimuomba na tunaendelea kumuomba, na kwa hili niwashukuru sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri na wale wengine wote ambao waliguswa katika kipindi cha shida ambapo kwa pamoja tulishirikiana katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Mungu hamtupi mtu anayemuomba. Mungu ni Mungu. Mungu ndiye mwenye huruma ya kweli na Mungu ni muweza wa kila kitu. Ninawashukuru sana viongozi wote wa madhehebu mbalimbali ya dini, asanteni sana. Ndugu zangu wananchi, nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli hizi ya kuweka jiwe la msingi la barabara ya kilomita 51.2. Nimeshaweka jiwe la msingi. Zimebaki shughuli mbili za kuzindua pikipiki hizi hapa kwa niaba ya makatibu, maofisa tarafa, lakini pia kuzindua jengo hili zuri la TARURA. Nilikataa jina lisiitwe Magufuli. TARURA ni chombo cha serikali ambacho kinapewa fedha na serikali, kina wajibu wa kujitangaza. Mimi Magufuli nipo, siku moja sitakuwepo, lakini TARURA itadumu. Na kwa vile inafanya kazi nzuri, ndio maana nilisema kwa dhati kabisa kwamba jina TARURA liwepo, kwa sababu litakuwepo katika maisha yote. Kwa hiyo narudia tena, Mheshimiwa Jafo, kukushukuru mapendekezo yako, lakini niliamua jina liwe TARURA. Ukitaka wewe kujiita Jafo, shauri yako, lakini mimi nilifikiri TARURA linapendeza zaidi. Hata watendaji wa TARURA nafikiri watakubaliana na mimi kwamba hili ndiyo jina zuri, hata jina lenyewe linapendeza. Tutakuwa tunaliangalia na tunapata reflection kwenye barabara zitakazokuwa zinajengwa. Na hii ndio heshima kubwa ya chombo hiki ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu zangu, niwashukuru tena, niwashukuru sana viongozi, niwashukuru sana watendaji wote wa Dodoma. Dodoma ni jiji na sisi tunafurahi Kuwa hapa Dodoma. Niwashukuru sana waimbaji wa Makutopora JKT 334, si ndio? KJ. Mimi nilikuwa kombania ya E. Nakumbuka siku ya kwanza nimeripoti pale, nilijaribu kujongo, nikapotea njiani, nikashikwa na afande mmoja, nafikiri bado yupo, anaitwa Doto, sifahamu siku hizi ana cheo gani. Nikala push up zangu nyingi, nikarudishwa kwenye kikosi. Nilikuwa natoroka kwenda mjini. Baada ya kukaa kama wiki moja wiki mbili, nikawa mzoefu. Kama ni kujongo, nilikuwa na jongo vizuri, lakini shughuli zingine zote nilifanya, ikiwa ni pamoja na kubasti. Wengine wanaita kushutua. Kwa kweli maisha ya JKT ya jeshi ni mazuri. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa nyimbo nzuri mlizoimba. Endeleeni kulijenga taifa. Mnafanya kazi nzuri. Tunathamini sana kazi zenu nzuri. Tunathamini sana kazi nzuri za majeshi yetu. Mnafanya kazi nzuri kwa ajili ya kulinda taifa hili. Ulinzi wa taifa hili unavitegemea sana vyombo vya ulinzi na usalama. Napenda nichukue nafasi hii kuvipongeza sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni kuchapa kazi. Sifahamu siku hizi kama yale mashamba ya bustani kama yapo, kama mashamba ya zabibu nyeupe na nyekundu kama yapo. Na tulikuwa tunaibaga zile zabibu nyeupe kwa sababu ukikaguliwa ulimi hautakuwa bado mweupe. Ukishutua zile nyekundu unaangaliwa tu ulimi, unakuta umebadilika rangi. Ndiyo maisha ya jeshi, yana raha yake. Hizo ndizo mbinu za medani kwa wale ambao hawajaenda jeshini. Ndugu zangu wananchi wa hapa Mtumba na maeneo mengine, ninaomba muishi vizuri na serikali inayowazunguka.